Dada, habari?
Salama. Yametosha.
Viki. Nakuona.
Nani?
Amsaidie basi na sisi kuchotea kando ketu hata.
Jamani, huyu mkaka handsome. Sijui anaishi wapi. Sijui ametokea wapi. Mashallah.
Kwa muonekano inaonekana ananivutia sana. Sasa natamani hata nimsogelee nimwambie kitu chochote, lakini nahisi mazingira kama yaruhusu. Sasa hapa nitumie plani gani? Niende nikachote maji. Alafu nikimsogelea niweze kumwomba hata namba ya simu. Ngoja niende.
Laiti kama ningekuwa na uwezo wa kumwanza, ningemuomba hata namba tu, tukawa tunawasiliana. Maskini mimi.
We dada, mbona mwenzio unataka kunifanya nihangaike kutafuta naishi wapi?
Viki mimi jamani. Ui.
Yaani laiti ungekuwa unajua jinsi nilivyokuwa naitaka hii nafasi ya kuwa karibu na wewe, hata usingenipa hii nafasi ya kutwisha ndoo. Sasa hapa namwambiaje? Si ataniona muhuni?
Na wewe unashangaa nini?
Mungu wangu.
Unaikaribu. Aya.
Nisaidie huyu mkaka huyu.
Oh shit.
Hata tu siku moja nitongoze. Maana nitafurahi sana.
Oh mwanangu vipi? Eh? Wapi skali hiyo babu, umeionaje?
Hebu acha mambo yako bwana.
Ah, babu nimekuona kwanza ni ulivyoiangalia tu nikasema. Oh! Baba ni maji unayajaza yanapitiliza pale yani.
Oh, yule manzi anaitwa nani?
Anaitwa Viki.
Viki.
Eh, ametoka chuo tu sasa hivi mtoto.
Una ukaribu naye?
Yaani ni kawaida bana hadi kwa unapafahamu. Alafu yule mdogo wake Angela anaitwa.
Basi tuondoke. Huyu msichana ni nani? Na kwa nini tumevutana kiasi hiki? Alafu mbona sio jambo la kawaida sana kwangu kuonana na mtu mmoja tukavutana kiasi hiki? Nikisema kuwa nimempenda bado sina jibu sahihi. Sasa kutakuwa na nini? Na mbaya zaidi mapigo ya moyo wangu yameenda kasi. Na moyo bado unanituma nitafute muda niweze kuona naye. Sitaki kubishana na moyo. Wacha tuone nini kitajiri. Ya yule demu wa bombani pale.
Ah, kumbe unasemea Viki. Ah, kumbe umemuelewa.
Naweza nikasema vile. Anaishi wapi?
Sio mbali sana na mtaa wetu. Ni pale tu chini pale.
Wewe. Hebu kama tunaweza tukapata mazingira ya kumpata basi. Nahitaji nizungumze naye.
Ah, usijali. Anaishi yeye na yule mdogo wake pamoja na mama yao mzazi.
Oh. Kwa hiyo hawana kipingamizi sana.
Hapa huwezi ukajua sasa. Unaona maana afu yule binti sio muda mrefu ametoka masomoni.
Alikuwa anasoma.
Eh.
Ndio maana ana tofauti sana na mazingira, anaonekana ni mtu fulani ambaye kidogo kaelimika.
Unaona anaonekana, unaona tu muonekano wake. Yule sio maana anaye amekuja tu ni kama likizo tu hivi.
Kusema ukweli nimemuelewa. Kwa hiyo nahitaji ni walau niweze kuzungumza naye.
Wewe usijali, tutaenda jioni.
Sasa hapo mimi nadhani tufanye huo mchongo.
Ah, jiandae sasa ukaoge maji nimeshakuwekea kule. Si unajua ni safiri mle gari vumbi nini?
Baba. Sasa iko hivi.
Eh.
Kuna Kuna issue ambayo nataka niifanye. Si unajua nimekuja kwa ajili ya kufanya research. Nipangilie kwanza ratiba zangu, nijue ni wakati gani tutaingia job, alafu na ile time ya kwenda kuonana yule. Lakini mimi naona tuvunje kwanza ratiba ya kuingia nani bondeni kwa ajili ya kufanya research.
Kule bondeni kule.
Yeah, tushughulikie kwanza hii swala ya mwamba.
Haya. Kule saa minimum mle.
Hapo.
Fanya sasa hivyo.
Hamisha kwa.
Usihuzunike, unasikia utampata. Yeah, sawa.
Sio kuhuzunika. Kuna matukio mengine yanatokea, yani nashindwa hata kufanya nini. Kuna wakati nafsi inaniambia nimempenda, lakini mbona moyo mwingine unakataa? Lakini kizungumza nitaelewa kila kitu. Dennis. Kwa Dennis. Kishaondoka tayari. Dennis.
Dada, mbona unaanza kuna mtazama hivi?
Ah, wapi sasa? Nilikuwa namshangaa tu jinsi alivyokuwa ananishangaa.
Yaani tena na nyie.
Alikuwa ananiangalia. Anamjua huyu, mwambie kueleza.
Dada, acha kunidanganya, umempenda.
Nimpende wapi? Yaani yule mkaka ndo kwanza, yaani nilikuwa namtazama tu alivyokuwa ananiangalia. We! Yaani sina hata hisia naye.
Wewe naye nakufahamu ndugu yangu. Sasa kinataka ya nini? Kubali kama anakupenda unampenda, mambo yaeleweke. Unazungusha mada kwa nini?
Sikiliza nikwambie. Ulikuwa unanijua kipindi kile kabla sijaenda chuo. Sasa nimebadilika.
Ha, kubadilika huko vipi?
Sasa mimi nimshobokee huyu kijana alipokuwa na nini?
Haya tupo, matokeo tunayasubiri kwa hamu tu. Macho yetu, masikio yetu na midomo yetu.
Yaani unamtazama hadi mtu unachoka. Wewe Angela, kasha yupo kweli?
Yupo kabisa tena vizuri.
Nimemiss.
Karibu shoga.
Karibu.
Asante.
Mungu wangu.
Asante.
Mungu wako kafanya nini tena?
Yaani hujui shoga yangu, yaani hapa sina hamu.
Kuna nini tena shoga yangu? Una hamu na nini tena?
Huyo mzee na vibustani vyake vya kumwagilia. Wewe naye.
Wewe ni uzembe tu.
Shoga yako kisa katoka chuo. Ndio maana ndo tuna smartphone.
Ah, we mwache aendelee na mambo yake. Si anapenda kushika smartphone wengine.
Nyie nao zinawahusu jamani, si mnunue?
Wewe ne.
Mwenzenu katoka chuoni. Mnataka mlinganishe na nyewe mlikuwa kijijini.
Wewe za huko toka.
Kwa mwenyewe vivi ni wa kijijini.
Mkae kimya.
Haya.
Wewe peleka huo mchele bwana.
Jamani mnisikilize. Unazusha kiona kile kimkaka kilichokuja.
Aha, wapi tena shoga?
Asikwambie.
Nilijua tu shogangu takuja mkuku mkuku kuniletea umbea. Niambie huo mkaka wa wapi?
Mimi mwenyewe hata sielewi kimetokea wapi. Nimekionaona tu ila kwa sura na hisi sio cha humu.
Ndio utuambie umemuona maeneo gani?
Kule nilikuwa naenda kumwagilizia kule kwenye bonde la kaka ndo.
Wewe Shakila, huyo mkaka ulimuona wapi?
Jamani nimesema bondeni. Alafu mbona unafuatilia hivyo?
Haya, alikuwa amevaa vaeje?
Ana vile vilaba vile sijui ana vita yani nini?
Fosi bana na wewe viatu kama hivyo hujui hata rangi yake inaitwaje hata jina hujui.
Kwani shida nini? Kwa mimi kusema kwamba sijui ndo basi yaishe.
Wewe ndo ukalishe mada tumalizane.
Haya. Huyo mkaka bwana alitukuta bombani. Kilivyokuwa kinanitizama. Basi acha na mimi nikishangae. Sasa ndo nini?
Endelea na story.
Ah, kwa story ndo mwisho hapo.
Atasema tu huyu. Soko kuainisha huku.
Afa mapigo yako shoga yangu na wewe unaacha.
Hizo pigo zako ziache huko chuoni jamani ndugu yetu.
Ushaanza hapo na menda menda kisa umeona juu mpaka chini kapendeza ushaanza. Hey.
Ndio masuala ya wanachuo hayo. Siwezi nikatoka na kijana wa kijijini.
Au sio?
Shoga yenu kaenda jumla, nimemwagiza apeleke mchele, sijui mna shida naye.
Shida gani nini?
Nipo ndani, mtandao hapa usome.
Wale wa vijijini tumeachwa.
Yaani nitahakikisha huyu mdada huyu mwacha anajikuta mwanachuo. Wiki hiyo nampa.
Sasa hapa tunafanya nini ndugu yangu?
Kwanza yani mtu mwenyewe walivyo wachoyo, mchele umepima kilo 1 tu.
Shoga tuondoke. Hapa sio kwetu. Tuondoke jamani. Tuondoke.
Unaona sasa kondo pale.
Sasa hapo tunampataje?
Hapo sasa tuanze kutumia mbinu za kizamani sasa. Unazifahamu? Zile bado tuko shule. Binti unampenda, unaenda kama kwako.
Alafu si ndio yule pale?
Yule pale. Anapita. Alafu yule pale ndo mama yao yule. Umeona?
Sasa tunafanyaje? Mimi naona utumie mbinu zako. Wewe si mwenyeji. Kwani huwezi kufika pale?
Pale kufika naweza.
Au uende kama vile unaenda kunywa maji. Alafu kimuona utajua namna ya kumuita.
Hapo. Inabidi pitia hivi ili nikaingilie pale.
Yule dogo hatuwezi kumwagiza.
Alafu ndo mdogo wake huyo. Mdogo wake na Viki yule. Oye Msukuma. Hem, njoo kwanza.
Njoo basi mwanangu hapa.
Hapa tayari hapa.
Lakini atakubali huyo dogo.
Acha, maana Zimbabwe udogo naye. Ajonaga shalo kweli, tunamuona tu. Ajikuta chino.
Lakini atakubali.
Awe Msukuma mwanangu, vipi umetoka wapi?
Yaani nimetoka mbali kutembea.
Asubuhi asubuhi tu yani umeenda kutembea baba.
Ah, Dennis bwana.
Ah, yule rafiki yangu huyo. Anaitwa Juston. Ah, umeanza mambo yako.
Mwanangu, si unajua tu bwana kijijini babu hatuna show. Che.
Unasikia sasa Msukuma? Tuna issue moja tu hapa. Unaona?
Issue gani?
Unasikia? Tuna shida na Viki.